Ndugu mwandishi, kwanza mimi napinga hiyo kauli, Yanga haijatikisika.
Yanga haijatikisika.
Haijatikisika, haijatikisika vipi?
Kwa sababu ngoja nikwambie, kutikisika maana yake timu isipate matokeo.
Wewe vipi wenzako wanajua ndio maana wanamng'ang'ania yule.
Unajua watu wanaolikuza hili jambo sio mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba.
Haijalishi. Sio kweli.
Yaani wanataka kutengeneza propaganda ionekane kama Yanga inayumba, lakini Yanga haijayumba.
Sio kweli, propaganda Yanga wenyewe.
Niambie, tangu ametoka Feisal, Yanga imepoteza mechi gani?
Hakuna
Imecheza ligi gani?
Eh?
mechi.
Ihefu.
Mechi na Ihefu Feisal alikuwepo.
Imecheza ligi gani?
Alikuwa hajatoka Yanga.
Alikuwepo na wala mpango huo wa kuondoka ulikuwa
Kwanza si Feitoto kaondoka
Ah, ndio
haupo.
timu ligi imesimama.
maana
Umeona eh?
Asipoteza mechi ya Ihefu nakwambia.
Feitoto sikaondoka juzi tu.
tangu Feisal ameondoka Yanga hajapoteza hata mechi moja.
Ligi amecheza mechi gani?
Unasubutuje? Kwa sababu tunataka tuongee kispoti.
Amecheza mechi gani?
Tusiongee kama tunaropoka au tunaongea hewani. Hapa tuongee kimpira.
Hajacheza sasa.
Tangu Feisal ameondoka Yanga imepoteza.
Haijapoteza.
Imecheza kwanza?
Na imecheza na timu gani?
Haijacheza.
Na Azam.
Yanga hajacheza zaidi ya kucheza ligi ya
Yanga imecheza mechi ngumu tangu ameondoka Feisal.
Yanga imecheza na Azam, wewe kuwepo.
Na Azam.
Mechi ya Azam wewe kuja kuwepo.
Imecheza na Azam. Ukitoa Simba na Yanga ni timu gani bora Tanzania?
Si alikuwa Zanzibar wakati Yanga na Azam.
Mimi nataka nimuulize, ukitoa Simba na Yanga hapa Tanzania timu gani bora inayofuata?
Azam.
Singida United.
Sasa kama Yanga inaweza kumfunga Azam bila Feisal, sasa wewe una swali gani la kuongea?
Bila Feitoto.
Kwa hiyo Yanga haiwezi kutikisika kwa sababu namba ya Feisal, Feisal anacheza namba 10.
Sasa mbona
Namba 10 anayocheza Aziz Ki yupo anaweza kucheza.
Aziz Ki na moto wake umeuona.
waje kupika?
Na Aziz Ki moto wake umeuona.
Kwa hiyo hakuna pengo la Feisal.
Kwa hiyo ondoke.
Mimi sioni pengo.
Isipokuwa Feisal alikuwa anaongeza ingredient tu.
Sioni pengo.
Kwa hiyo ondoke.
Hata kama pengo halipo la Feisal, kwa nini
Anaongeza ladha fulani kwenye timu. Ingredient. Yaani ni kama wewe unavyopika, unapika chakula, alafu ukapika
Kwa hiyo ondoke, sisi tunasema kama
Yanga wanateseka na Feisal?
chakula kikakosa tangawizi.
Kama pengo halipo, kwa nini wahangaike na Feisal?
Unataka kuniambia chakula kikikosa tangawizi hakiwezi kuwa chakula?
basi ondoke.
Yaani hiyo mboga ikikosa tangawizi au nyama, haiwezi kuwa nyama.
Feisal ukiangalia kwa Feisal kabeba sana Yanga. Hata mechi ya Prison hapa ilikuwa imeshalala.
Swala sio kubeba. Hatukatai, Feisal ameibeba Yanga kwa sababu ni mchezaji na sio Feisal tu.
Umeona Feisal amebeba sana Yanga. Na ndio roho ya Yanga, ndio nembo ya Yanga alikuwa.
Na sio, nisikilize kwanza, Yanga nisikilize. Sio mechi zote Feisal ameshinda magoli. Kuna mechi ambazo Feisal ameingia na hakuperform.
Sio lazima ashinde.
Kwa hiyo usizungumzie Feisal tu ameibeba Yanga.
Mechi ngumu, Feisal kafanya vizuri.
Wachezaji karibu wote wameibeba Yanga. Kwa sababu kila mchezaji ana umuhimu wake kwenye ile squad ile. Namba 2, Feisal hata angecheza katika kiwango cha 100% kama backline au namba 2, namba 3 haichezi vizuri, timu haiwezi kuperform na timu itapoteza.
Haya, haiwezi. Haiwezi.
Wewe kuna mchezaji mmoja mmoja kama Feitoto.
Shida ya washabiki wa Simba, mnataka kulifanya jambo kuwa kubwa.
Mchezaji kama Feitoto anaweza akafanya lolote ndani ya timu.
Alikuja Lomalisa mkasema hamna beki pale. Oh, Yanga amepigwa, Yanga amepigwa.
Nani?
Kumbe mlikuwa mnataka propaganda, sijui mnataka
Bro, wewe unasemaje?
Feitoto sisi tunamtaka Msimbazi.
mzunguke mlango wa nyuma msajili.
Mimi bwana, wazo langu ni kwamba Feisal kwa Yanga ni mtu mmoja muhimu sana, kwa sababu Feisal alikuwa anaamua mechi ngumu za Yanga.
Angalia Lomalisa anavyo perform.
Kwa mfano, alicheza na fainali na Simba, Feisal alikuja kuamua matokeo. Alicheza na Azam, Feisal alikuja kuamua matokeo. Alicheza na Ihefu na Ihefu Tanzania Prison, Feisal alikuja kuamua matokeo.
Tanzania Prison. Na KMC.
Ndio maana Yanga wanateseka na Feisal kwa sababu ni mchezaji ambaye anawapa matokeo kwenye kipindi kigumu.
Inawauma. Mpe maji mawili yule pale.
Mimi naomba nimuulize swali.
Umeona?
Labda ngoja nikwambie.
Naomba nimuulize swali moja.
Inawauma.
Hakuna mechi ambazo Yanga walicheza hawakupata matokeo na Feisal alikuwemo?
Mpe maji mawili aburudishe yule mzee.
Hayo ni matokeo tu.
Hiyo inatokea, inatokea, hiyo inatokea mara moja moja sana, mara moja, lakini asilimia kubwa Feisal kaibeba sana Yanga kwenye matokeo magumu.
Kumbe hata yeye kushinda huwa inatokea. Sasa kusema anaibeba kwa hata yeye nisikilize, maana hoja yangu ni hii.
Na ni mchezaji muhimu wa Yanga.
Feisal ndo kaamua matokeo.
Hilo sio tatizo.
Hoja yangu ni hii.
Hilo sio tatizo.
Sasa ndio maana wanateseka naye kwa sababu
Sisi shida yetu anatakiwa afuate utaratibu tu wa
Mechi,
anawaamulia matokeo magumu kwenye
kuvunja mkataba na aondoke pale
nimuulize swali.
kipindi kigumu.
Yanga.
Mechi ya kwanza ya ligi
Angefanya hivyo sisi tungekuwa shida naye.
Ondoke sasa.
Simba na Yanga wamecheza mechi ya kwanza ya ligi, si ndio?
Yanga
Feisal alikuwemo hakuwemo?
Alikuwemo.
Alikuwemo.
Unataka kuniambia Yanga katika mechi zote za Yanga za ligi ni mechi gani ngumu kwa Yanga kuliko zote?
Zote alizo perform,
Nisikilize.
alizotoa matokeo
Zote ambazo Azam na
Nisikilize.
Feisal,
mbili.
Sisi tunavyojua mechi ngumu sana hapa ni ile dabi ya Kariakoo, ndio mechi ngumu.
Yanga kafanya vizuri. Sio dabi tu, hata alivyoenda Tunisia Feisal
Nisikilize.
Na yeye ndo aliamua
alifanya vizuri.
Aliamua matokeo.
matokeo.
Bila Feisal hata hiyo
Kwa sababu mechi ya Tunisia aliyeamua matokeo ni Aziz Ki. Mechi ya kwanza ya ligi kati ya Simba na Yanga aliyeamua matokeo ni nani?
pasi ilitoka kwa nani? Alisumbua sana Feisal, ndio maana mpaka sasa Yanga wanahangaika kumrudisha Feitoto.
Aliyerudisha mzani ni Aziz Ki. Sasa unasemaje mechi muhimu Feisal anaamua matokeo?
Yani